Karibuni kwa sherehe yetu ya leo. Kazi yangu ni ya kumkaribisha Bishop aje atusomee neno na vile vile aweze kufafanua na aweze kutuelezea umuhimu wa siku hii ya leo. Lakini mimi kama mtu nilijiuliza ni sababu gani sisi huwa tunatafuta blessings? Why do we look for blessings? Na niliweza kupata majibu kadhaa. Kwanza na majibu sita. Kwamba tunatambua uwepo wa mamlaka ya juu zaidi. That's number one, eh?
Mm.
La pili ni kwamba tunaomba tupate neema na ulinzi. Ya tatu, tunaonyesha unyenyekevu wetu. La nne, tunaimarisha matumaini na kujiamini. Tano, tunaungana na jamii pamoja na mila na desturi ya kutafuta hizo baraka. Na ya sita, kulinganisha nia zetu na maadili mema. Kwa ufupi, tunatafuta baraka si kwa sababu juhudi si muhimu, bali kwa sababu tunaamini kuwa juhudi za mwanadamu na neema ya Mungu huenda pamoja. Bishop, mimi nimesema yale ambayo nimejiuliza. Hata ukienda kwa lesson unajiulizaga hii maneno ni ya nini?
Yeah.
Sasa wewe ndio mwalimu, nataka kukukaribisha uweze kutusomea alafu uweze kutueleza zaidi. Karibu Bishop.
Amen. Sababu kuna mmoja wetu ambao anasema ya kwamba angelitaka baraka, angelitaka baraka. Na kama vile ndugu yetu mkubwa Mathenge ameeleza kwa hizo mambo sita ambao ametuambia, ni vyema sana kwa kila mmoja wetu kufikiria jinsi ya kuweza kupata baraka, na hiyo inakuwa ni uamuzi wa mtu vile vile anaona. Najua katika mila na desturi za watu wengi kuna kuwaga na masharti, kuna kuwaga hivi na hivi na hivi, lakini inapokuja ati ya kwamba ni mtu anataka kupata baraka na ni mtu ambao anataka kusukuma jina lake na kuendeza kizazi chake kiweze kuendelea, baraka ni za umuhimu sana. Siku moja katika Waisraeli kuna wasichana wa mzee mmoja aliitwa Zalfado. Zalfada alikufa jangwani na hakuwa na kijana, alikuwa tu na mabinti saba, hakuwa na kijana. Na desturi ya Waisraeli ilikuwa kwa kwamba mtoto wa kike hangepatiwa urithi, na wala mtoto wa kike hakuwa na uwezo wa kusababisha jina la kizazi cha baba yake iweze kuendelea. Kwa hivyo ukisoma katika Numbers chapter 27, Biblia inasema hivi, wale hawako katika kizazi ya leo, wale wazee kama mimi, unaweza kuwa na mtu wa kuinterpretia Kizungu, lakini najua sisi wote tunasoma Kizungu na tunasikia. Katika Numbers chapter 27 verse 1 inasema, "Then they came the daughters of Zelophehad, the son of Hepher, the son of Gilead, the son of Machir, the son of Manasseh, from the family of Manasseh, the son of Joseph. And there were names of the daughters." Wameandikwa hapo. "So they stood before Moses and before Eleazar the priest and before the leaders and all the congregation by their doorway of the tabernacle of the meeting, saying, Our father died in the wilderness, but he was not in the company of those who gathered together against the Lord, in the company of Korah, but he died his own sin, and he had no son. Why should the name of our father be removed from among his family because he had no son? Give us our possession among our father's brothers." This was a very difficult case kwa sababu in the tradition ama mila za Waisraeli wasichana hawakuwa wanarithi. Hiyo ni katika tamaduni za Waisraeli. Na sasa Musa amekutwa na kesi mzito ambao watoto na wasichana wa mzee huyu ambao hakuwa na kijana na alikufa, wamekuja wakakuta Musa.
Kwa sababu urithi ulikuwa unachukuliwa kama urithi wao kulingana na mila za Waisraeli ungechukuliwa na ndugu za baba yake, ndio wangechukua hiyo urithi. Na hivyo ndivyo ilikuwa katika wana wa Israeli. Lakini kukakuwa na watoto waliokuwa na ujasiri. Ndio nasema nashukuru Mungu kwa sababu ya ujasiri wa Mama Ken, ambapo aliketi hivi akasema ya kwamba nataka kutafutia kizazi changu baraka. Ni mimi nitaweza kushape destiny ya watoto yangu. Na kila mama, uwe una mzee ama hauna, wewe ndio Mungu ameaminia mamlaka ya hiyo nyumba. Destiny ya hiyo watoto iko kwa mikono yako. Umepatiwa mamlaka ya kwamba unaweza amuru watoto wako watafika wapi. Hata mbio tuna watoto wa single mother, una uwezo. Na hao wakasema hata kama mila zetu hazisemi hivi na mila zetu zimesema hatuwezi kurithi, jina ya baba yetu haitapotea. Kwa sababu kama ungekufa na una mtoto wa kiume, jina yako ilikuwa inapotelea hivyo, urithi wako unachukuliwa na wajomba wake, the brothers, brother zangu kama sasa mimi ndio watachukua urithi wangu. Watoto yangu, wasichana wangu, sababu si waume, wanapotelea hivyo. Na hiyo maisha yao inapotelea hivyo, na wanakosa kueneza jina la baba yao. But I thank God for the boldness ya these ladies ambao wali approach Moses, wakamwambia lazima sheria ibadilishwe. Kwa hivyo mtu ana uwezo wa kubadilisha hata mila na desturi, na unaweza inuka kinyume ya mila na desturi vile ziko, kama vile tunaona katika wasichana hawa. Sasa wakasema maneno haya: "Why should the name of our fathers be removed from among his family because he had no son?" Kwa nini jina la baba yetu liondolewe katika urithi wa nyumba ya babu yake, ya baba yake? Sasa ni babu yao, kwa sababu hakuwa na kijana. Kwa nini sisi baba yetu asipatie urithi wake? Maana hakuwa na kijana, alikuwa tu na wasichana. Kwani wasichana sio watu? Hiyo ilikuwa ni courage kubwa sana ya wasichana saba waliyekuta Musa. So Moses brought the case before the Lord. Musa akaona jambo hiyo ni ngumu sana, alipeleke kwa Mungu, aulize Mungu, kwa sababu mila na desturi zetu zinasemaga hivi. Na hapa kuna watu wameleta petition, wasichana wakasema hata kama mila zimesema hivyo, jina ya baba yetu haiwezi kupotea, lazima tutaendeza jina la familia yetu. And the Lord spoke to Moses. Sasa ni Mungu amemjibu Musa. The daughters of Zelophehad spoke what is right. You shall surely give them a possession of inheritance among their father's brothers and cause this inheritance of their fathers to be passed to them. Na Mungu akasema hao wasichana wamesema ukweli, na hiyo kesi yao lazima isikizwe na wapatiwe haki ya baba yao katikati ya wajomba wao, ndugu za baba yake, hata hawa wapewe urithi. It was never there before in the land of Israel. Verse 8 inasema, "And you shall speak to the children of Israel, if a man dies and he has no son, they shall cause the inheritance to pass to their daughters." Sasa kama mnaamini Biblia, ni mimi ama ni Biblia? Si ni Biblia inasema urithi, mtu akikufa ako na wasichana peke yake, urithi wake upatio nani? Wapatio wasichana. Najua sisi ni Wakikuyu na pengine ninakanyaga mahali ambapo mnasikia na huyo mzee anaongea nini, lakini uzuri ni nyinyi wengi ni wamama. Si ingekuwa wazee ndio wengi hapa, wangesikia kama nina wakwaruza kwaruza. Lakini nasoma nini? Nasoma Biblia. Mungu ndiye alisema. Hata nashukuru Kenya wamepitisha sheria wasichana wafanye nini? Kama mjui hiyo sheria imeshapitishwa sasa, that ya kwamba watoto wa kike wapatie urithi kama wa kiume. Mtoto ni mtoto. Na hii imetokana na hii tunaona kwa Biblia, imetokana kwa watu ambao wameenda kubadilisha kesi haikuwako. So kwa hivyo hata siku ya leo mkiwa kama wamama, mtu anaweza sema Ukikuyu inasema hivi, mila zinasema hivi, desturi zinasema hivi, lakini mimi nitapigania haki ya watoto yangu. Na hivyo ndivyo wao walifanya, walipigania haki ya watoto yao, na mpaka Mungu akakubaliana nao, akasema ya kwamba na wapatiwe urithi.
So kwa hivyo jambo ambalo Mama Ken amekuja kufanya, kwa watu wengi wanaweza ona iendi hivyo, kwa sababu kwa desturi na mila zetu. Lakini not everything is cast on the stone. Law, man was not made for the law. It is the law that was made for man. Sheria, mtu hakuumbwa sababu ya sheria. Ni sheria ilitengenezwa sababu ya nani? Ya mtu. Na kwa hivyo sheria inaweza fanya nini? Inaweza badilishwa. Na Yesu ndiye aliwaambia hivyo wakati Wayahudi walikataa, wakasema hapana, hapana. Wewe kwa nini unaponya siku ya Sabato? Kwa nini unafanya mambo haya katika Sabato? Akawauliza swali, akawauliza, ndugu zangu, ni Sabato ilitengenezwa kwa mwanadamu ama ni mwanadamu alitengenezwa kwa Sabato? Ni nani between them? Was man made to obey Sabbath or it was a Sabbath that was made for man? Wakanyamaza, kwa sababu mwanadamu hakuumbwa sababu ya Sabato. Sabato ndio iliumbwa sababu ya nani? Ya mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa na akaambiwa, na wewe mwanadamu ufuatage hii Sabato. Hii sheria imesema siku ya saba upumzike, usifanye kitu yoyote. Kwa hivyo ni sheria imeundwa kwa sababu ya mtu. Na kama sheria imeundwa inaweza fanya nini? Inaweza badilishwa. Nyinyi mnasemaga change constitution, lakini inapokuja kwa nyinyi kubadilishwa mambo zingine tunakataa. Mambo zingine tunasema hapana, mwanamke anawezaje enda? Mwanamke anawezaje enda kufanya hii? Mwanamke anaweza enda aje kufanya hii? Na hii imezuilia watu wengi kupigania haki za watoto yao. Mimi nataka kuambia wamama, amkeni na mjue kwamba destiny ya watoto yenu iko kwa mikono yenu. Hata Biblia inasema ninasikia kilio cha Lecho akiulilia watoto yake. Eh? Na Biblia inasema mwanamke mwenye hekima ndiye anafanyaga nini? Ndiye anajenga. Mwanamke ndiye anajenga. Ukigojea wanaume wakujengee itakuwa tatizo.